Nimegusia kuhusu shilingi 200 wakati wa uchaguzi. Kuna wakati pia kutakuwa na fujo, huende kukawa kuna fujo, kwa sababu kwa kufikia wakati huu hata kuna watu ambao tayari wanaweza kuwa na wasiwasi kwamba sijui uchaguzi utakuwa vipi mwaka ujao. Tunaelewa sote kwamba maendeleo yote hayawezi patikana pasipo na nini? Pasipo na amani. Lazima amani iwepo, utulivu uwepo, ndio watu waweze kupata maendeleo. Serikali yetu kwa wakati huu inaangazia kitu kimoja tu ambacho ni cha msingi. Kile ambacho serikali inaangazia kwa wakati huu ni maendeleo kila sehemu, kwa sababu hautuwezi kujiendeleza bila barabara, bila maji, bila nguvu ya umeme, bila huduma za hospitali, bila huduma za shule, bila miradi ya vijana. Kwa wakati huu hapa Pwani, nikuelezea tu kwamba miradi za serikali hapo Pwani ni zaidi ya 450 ya kuweza kusaidia vijana na pia sio vijana peke yao, lakini pia katika ile hali ya kuinua hali ya uchumi wa eneo hili la Pwani pamoja na Kenya yote kwa ujumla. 450 projects, ambapo kwa jumla ile hela serikali imeweka hapa ni takriban trilioni 1.4. Hata nashindwa kuhesabu. Bwana Chief, trilioni 1.4 serikali imewekeza hapa Pwani. Siseme Mombasa, nasema Pwani kuanzia Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa hadi Kwale pamoja na Taita Taveta. 1.4 trillion Kenya shillings ili kubadilisha sio sura tu ya eneo hili la Pwani peke, lakini pia Kenya mzima kwa ujumla. So ili tuweze kupata faida ya miradi hii yote ni kwamba tuzingatie amani. Sote tuzingatie amani, kwa sababu pasipo na amani hakuna maendeleo. Nasema hivi kwa sababu sote tunajua kile ambacho nagusia. Kwa hivyo wakati huo ukifika wa uchaguzi, wala si mbali, itakuwa ni wewe mwenyewe kujiamulia ungependa kupiga kura kwa hisia ama kwa maneno ambazo hazina msingi wote, ama utapiga kura kwa upande wa maendeleo.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo mimi ningependa kuwapongeza ni hiyo kujitolea. Unajua sana youth huwa wanapenda kukaa pale mitaani wanasema hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna opportunities. Wengine tumeona wameingia kwenye crime, wanafanya mambo ya uhalifu, lakini tunajaribu sana kuwatoa kwenye crime waweze kufanya vitu kama hivyo. Proposal ambazo mko nazo, hizo ni ideas ambazo tunapendekezwa sana tukiziona, kwa sababu tunaweza jivunia tuseme kwamba Nyali sub county kuna youth kweli ambao wanajaribu ku make a difference na wanajaribu kukua part of the society. Tuko na youth wenye wako kwa DPC wanatusaidia kupambana na uhalifu, na hata sasa hii tukiongea tumereform 500 youth wa Nyali sub county. Sio ni mzuri sana? Sasa tumewa reform kutoka kwa crime, lakini ile challenge ambayo tuko nao kwa sasa ni ile kuwapatia kitu ambayo itawa occupy wasirudi pale kwa uhalifu. Na nafikiri hiyo ndio jambo pia nyinyi mnajaribu kufanya, kwa sababu si tunajua an idle mind na hatutaki kukua idle. So youth, napenda vile mumeamka, napenda vile mumeweza kujitokeza kwa mstari wa mbele ku make sure kwamba mnasikika, na huu ndio wakati wenu, na tafadhali himizeni wenzenu. Youth ndio wana make the largest population ya hii country. Kwa hivyo nyinyi mkilala inamaanisha nchi karibu nusu imelala. Kwa hivyo napenda hivyo vile mumeamka, napenda the leadership. Mi nataka the next assistant county commissioner wa Nyali atoke hapa.